Nikianza na mada ya leo ambayo inasema ni kwa nini jamii ya Wakikuyu ama Mount Kenya saizi wameonelea watafute kitu kwa jamii ya pande ya Waluhya huko Western. Ni kwa nini? Hii ni strategy ya Uhuru Kenyatta ya kuchukua zile strongholds zilikuwa za Raila Odinga. Juu ukiangalia kwa upande mwingine huko pia anatumia Matiang'i kuchukua stronghold ya pande ya Kisii. Na kabisa tukiangalia huyu Pauline Njoroge, mimi sianza kumjua leo. Pauline Njoroge mimi nilianza kukujua 2012 wakati tulikuwa tunatembea na wewe kwa hizi shule za Nairobi. Najua strategy zako zote ya kupiga siasa. We know how you poach people, then you dump them. Na unataka kuconfuse jamii ya Western kwa sababu wanaangalia sura, na hiyo ndio wanajua ni weakness yao. Wakiona sura wanaona ni mtu mzuri. Na nikirudi kwa hii mada ingine ambayo inasema kuna jamii ingine wanasema wasipopiga kura mtu hawezi ongoza. Hiyo inakuanga ni dhana. Wanataka kuweka kitu kwa akili yako. Ni mambo ya kucheza na saikolojia. Hiyo ndio inakuanga. Hakuna uwezi nidanganya. Moi kuna wakati alikuwa na rule bila hiyo jamii na akarule for 24 years. Kukafika 2007 Raila alipita bila, wakaiba na wanajua very true. Kufika 2017 Raila bado alipita na ikaibiwa. Kwa hivyo huwezi niambia ati ni lazima hao wakue ati ndio mtu apite, ati candidate wao. Hiyo haiwezi, hiyo si ya ukweli. My parting shot. Jana mlisema mlisherekea sana ushindi, tukakubali, lakini acha tuwaambie venye tulikubali na mkakubali, IEBC ilifanya kazi mzuri.
Waambie
Kwa hivyo hata 2027 IEBC itafanya kazi hiyo hiyo mzuri.
election wakubali, wakubali kazi nzuri.
Ndio.
Asanteni.
Haya, bunge power.
Power!
Bunge power. Kwa majina.